Tena kaburini. Shangilia Bwana Yesu, haleluya. He is alive. He is alive. He is alive. He is alive. We worship. We worship. Hallelujah. We are so glad this morning. It is a day that the Lord has made. And so Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Amen. Tunaingia katika sifa tunaposema msalaba wa Yesu. Sema msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu umeniweka huru.
Wewe ni wa neema kubwa. Kama sio neema yako, hatujui tungelikuwa nini. Kama sio rehema yako, hatujui tungeliitwa nani. Imekugharimu kutufilia Kalvari ili tukaweze kuitwa wana. Imekugharimu kufa kifo cha aibu ili sisi tukaweze kuheshimika. Imekugharimu kubeba laana yetu ili sisi tukapatanishwa na Baba. Takatifu, tunasema asante. Sante kwa kifo chako msalabani. Sante kwa neema yako ya ajabu. Sante kwa kutufilia Kristo. Sante kwa kutufilia mwana kondoo wa Mungu. Tuseme nini asubuhi ya leo? Ila tukuinua mikono yetu na kukupa sadaka ya makofi, sadaka ya shukrani, sadaka ya sifa, sadaka ya maabudu, sadaka ya shukrani, kwa maana umetutendea mema. Sisi ambao tulistahili kufa, wewe ukafa kwa niaba yetu, ukafa kwa ajili yetu, nasi tunaishi. Sante Mtakatifu mkuu, kwa sababu ya kundi lako, hata kanisa lako ulilolifilia, tunaomba ukaendelea kutusimamisha imara, tunaomba ukaendelea kutuzunguka, ukaendelea kutuzingira, neema yako ikaendelea kututosha. Takatifu, uinuliwe na uabudiwe. Tumesha kuona mwema na hatuna budi kusema wastahili. Heshima ni yako, adhama ni yako, utukufu ni wako. Pokea ibada yetu, pokea maabudu yetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen. Tunamshangilia Bwana kwa wema wake na ukuu wake maishani mwetu. Ningeomba tuweze kupata viti vyetu, tuweze kuketi. Napomkaribisha mtumishi wa Mungu mchungaji aweze kuja na kutuletea neno. Patie Yesu makofi mtumishi wa Mungu anapokuja. Amen. Amen.
Amen. The Lord bless you. Praise and worship team, you can take your seats.
Bwana wabariki kikundi cha sifa, mnaweza keti.
Amen. We can take our seats in the presence of the Almighty God.
Tunaweza keti uweponi mwa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Kindly turn with me to Exodus,
Fungua nami kitabu cha Kutoka,
the 12th chapter.
kifungu ni cha 12.
I want to read several verses and we'll be picking some two things to speak with us today.
Nataka kusoma mistari kadhaa na nichukue somo hapo tuweze kujadiliana siku ya leo.
And I am persuaded we will be blessed of the Almighty God.
Na ninahimizwa tutabarikiwa na Mungu wetu.
The Bible tells me, I'm reading from verses 1, Exodus the 12th chapter, verses 1.
Kutoka ni kifungu cha 12, nasoma kuanzia mstari wa kwanza.
I can read all the way through, all the way to verses 14.
Naweza soma mpaka mstari wa 14.
My Bible tells me, then the Lord said to Moses and Aaron in Egypt,
Bwana akanena na Musa na Aroni katika nchi ya Misri akawaambia,
this month is to be for you the first month of your year.
mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Tell the whole community of Israel that on the 10th day of this month, each man is to take a lamb for his family, one for each household.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa nyumba, atatwaa mwanakondoo Nyumba moja.
If any household is too small for a whole lamb, they must share one with their nearest neighbor.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja.
Having taken into account the number of people there are, you are to determine the amount of lamb needed in accordance with what each person will eat.
Kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
The animal you choose must be year-old male without defect, and you may take them from the sheep or the goats.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi.
Take care of them until the 14th day of the month, when all the people of the community of Israel must slaughter them at twilight.
Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Then they are to take some of the blood, and I want you to take note of that, and put it on the sides and tops of the door frames of the houses where they eat the lambs. Nao watatoa baadhi ya damu, nataka kutilia mkazo hiyo yake, na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba mtakazomla. Let me skip to verses 11. My Bible tells me the following. This is how you are to eat it, with your clothes tucked into your belt, your sandals on your feet, and your staff in your hand. Eat it in haste. It is the Lord's Passover.
Mstari wa 11, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
On that same night I will pass through Egypt and strike down every firstborn, both men and animals, and I will bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapinga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
The blood will be a sign for you on the houses where you are. When I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Verses 14 says, this is the day you are to commemorate. For the generations to come, you shall celebrate it as a festival to the Lord.
Mstari wa 14, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote.
A lasting ordinance. Amen.
Kwa Amen.
Amen. May the Lord bless the reading of His word.
Bwana ibariki kusoma kwa neno lake.
I want to pick for a subject. This is how you are to celebrate the Passover feast.
Nataka kuchukua kichwa, hivi ndivyo mnapaswa kusherehekea sherehe.
We have come to a time when we remember when Jesus died on the cross.
Tumefikia wakati ambao
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want you to understand the lamb that they picked is a shadow, was a shadow, or represents the Lamb of God.
Nataka muelewe yule mwana-kondoo alichukua ni ishara ya mwana-kondoo wa Mungu.
Represents the Son of the living God. Inaashiria mwana kondoo wa Mungu.
Inaashiria. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Represents the one John the Baptist saw and he referred to him the Lamb of God that takes away the sins of the world.
Inaashiria yule Yohana Mbatizaji aliyesema, mtazameni mwana-kondoo wa Mungu aiondoayo dhambi ya wanadamu.
He tells them, pick a lamb on the seventh, on the 10th day.
Alisema mchukue mwana-kondoo siku ya 10
And then on the 14th day at the twilight, you are to slaughter the Lamb of God.
na siku ya 14 jioni ukamchinja yule mwana-kondoo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There are many things that go around the Passover feast.
Kuna mambo mengi yanazunguka Pasaka.
But in the interest of time, I want to draw our attention to two major things.
Lakini kwa sababu ya muda nataka kuongelelea mambo mawili tu.
Two things or three things.
Mambo mawili au matatu.
Number one, we are to celebrate the Passover feast generations to come.
Jambo la kwanza, tunapaswa kusherehekea Pasaka na vizazi na vizazi vijavyo.
We are to celebrate a festival to the Lord days without an end.
Tunapaswa kusherehekea Pasaka siku pasina mwisho.
Actually, the Bible calls it a lasting ordinance.
Hakika maandiko yanaita amri ya milele.
And that's why you see our Lord and Savior in his days on the earth undertook to celebrate, never skipped to celebrate the Passover feast.
Na ndiyo sababu wakati Kristo alikuwa humu duniani alichukua nafasi na akasherehekea Pasaka.
When he took bread, broke it, he took the cup, he said, do this in remembrance of me. As many times as you do this, you will be proclaiming my death until I come.
Alipochukua mkate akaumega na kikombe, alisema mfanye ili kunikumbuka mimi mpaka nitakaporejea.
How I pray, how I submit to us, the Bible calls upon us to be conscious and alert of what the Lamb of God went through for us.
Maandiko yanatuita tukaweza kutilia maanani kile ambacho mwana kondoo wa Mungu alipitia kwa ajili yetu.
Number two thing that I want to draw attention to is number 11. Verses 11 says, this is how you are to eat it.
Ya pili nataka kutilia mkazo ni mstari wa 11 ambao anasema hivi ndivyo mtakapomla.
The Bible says, with your cloak tucked into your bed, your sandals on your feet, and your staff in your hand, eat it in haste. It is the Lord's Passover.
Maandiko yanasema mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka Pasaka ya Bwana.
I want to draw our attention to a number of things around that verse.
Nataka kutilia mkazo mambo kadha wa kadha.
Number one, being ready.
Ya kwanza ni muwe tayari.
Aspect of being anxious.
Haraka, kuwa na haraka.
Haste. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm talking about being the element of being anxious.
Naongelelea namna ya kufanya jambo kwa haraka.
Amen.
Amen.
Moses tells them, as you celebrate the Passover feast,
Musa anawaambia mnaposherehekea Pasaka ya Bwana,
ensure that your clothes are on,
muhakikishe mmevalia mavazi yenu, viatu vyenu miguuni,
your shoes are on, your staff On your hand, because it is a Passover to the Lamb of God.
Mumeshika fimbo mkononi, kwa sababu ni Pasaka ya Bwana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Then finally, I want to draw attention to the blood of the Lamb.
Hatimaye nataka kuwaelekeza kwa damu ya mwana-kondoo.
Verses 14 says, this is a day you are to commemorate for the generations to come.
Mstari wa 14, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu.
Amen. Let me go back to verses 12.
Amen.
Says, on that same night I will pass through Egypt and strike down every firstborn, both man and animal, and I will bring judgment on all the gods of Egypt. I am the Lord.
Mstari wa 12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
Then verses 13 says, the blood will be a sign for you on the houses where you are.
Mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
The Bible tells me when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt.
Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwepo pigo lolote likawaharibu.
I want to talk to us, I want to submit to us, talk to us about the blood of the Lamb.
Nataka kuongea nasi kuhusu damu ya mwana-kondoo.
The Bible tells me in Hebrews chapter 12 and verses 24 that the blood of the Lamb speaks better things than the blood of Abel.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14, damu ya Yesu hunena mambo mema kuliko damu ya Abeli.
I want to submit to us the blood of animals, the blood of animals, and the sheep of goats would cover the sin.
Nataka muelewe, damu ya wanyama itafunika tu dhambi.
Ilifunika dhambi.
Inafunika dhambi.
Amen. But the blood of the Son of the living God wipes away every single sin.
Amen. Lakini damu ya mwana kondoo wa Mungu inaondoa dhambi yote.
I want to submit to us the blood of the Lamb speaketh better things than the blood of Abel.
Nataka kuleta kwenu ya kwamba damu ya mwana kondoo wa Mungu inanena mema kuliko damu ya Abeli.
As we celebrate Passover to God, as we commemorate Passover to the living God,
Tunaposherehekea Pasaka ya Bwana, tunaposherehekea Pasaka kwa Mungu,
I want you to understand we've been given blood, and better blood than the blood of Abel.
nataka tuelewe tumepewa damu iliyo bora kuliko damu ya Abeli.
The blood of Abel sought to be avenged.
Damu ya Abeli itafuta kulipishwa kisasi.
It sought judgment to be done.
Ilitaka ilipishiwe kisasi.
It spoke judgment.
Iliongelelea hukumu.
It sought that judgment will be done because he was killed with no reason.
Ilitaka hukumu ipatikane kwa sababu aliuawa pasina sababu.
But I want you to know the blood of the Lamb speaketh better things than the blood of Abel.
Lakini nataka uelewe damu ya mwana kondoo wa Mungu.
The blood of the Lamb speaks about cleansing and reconciliation.
Damu ya mwana kondoo wa Mungu inanena kuoshwa na kusafiwa.
The blood of the Lamb has power to protect.
Damu ya mwana kondoo ina nguvu ya kulinda.
God told Moses, when I see the blood, I will pass over you.
Mungu akamwambia Musa, nitakapoiona nitapita juu yenu.
No harm will come near your household.
Hakuna mabaya yatakaribia nyumba zenu.
I want you to understand we've been given blood.
Nataka uelewe tumepewa damu.
And this blood is the blood of the Lamb.
Na hii damu ni ya mwana kondoo.
This blood speaketh protection.
Hii damu inanena haleluya.
Hallelujah. It speaketh better things than the blood of Abel.
Inanena mambo mema kuliko damu ya haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
It speaks better things.
Inanena mambo mema.
It speaks saying spare. It speaks saying spare.
Inanena shikilia.
Spare.
Usiharibu.
Yes. Usiharibu. Spare.
Usiharibu.
It protects.
Inalinda.
Guarantees protection.
Inaleta hakikisho ya ulinzi.
The blood of the Lamb.
Damu ya mwana kondoo.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
May God help us as we commemorate the Passover, as we celebrate Passover Feast
Mungu atusaidie tunaposherehekea Pasaka, Tunaposherehekea Pasaka ya Bwana, siku yetu,
in our day, may God help us to be alert.
Mungu atusaidie tuwe macho, tuwe macho, tuwe tayari,
Remain alert. Remain ready. Because the Son of Man is coming back again.
kwa sababu mwana wa Adamu yuaje hivi karibuni.
May God help us to appropriate
Mungu atusaidie tuwe
what the blood of the Lamb does.
kile damu inavyofanya,
It speaks better things
inanena mambo mema kuliko damu ya Abeli.
than the blood of Abel. The Lord bless you.
Bwana awabariki, Bwana awatende mema.
The Lord do you good. Let's pray together in Jesus' name.
Tuombe pamoja kwa jina la Yesu.
Our Father and our God, what a great day you've given unto us.
Baba wetu na Mungu wetu, ni siku kuu iliyoje uliyotupa sisi.
The very day and season we remember the death, burial, and resurrection of the Son of God.
Siku ile tunakumbuka kifo, kuzikwa na kufufuka kwa mwana wa Mungu.
The very day we commemorate a Passover to the Lord.
Siku ile tunasherehekea Pasaka ya Bwana.
Great I am as they celebrated in their day
Mungu mkuu walivyosherehekea siku za kitambo
in the land of Egypt.
katika nchi ya Misri,
And as we celebrate it in our day,
na tunapoisherehekea siku yetu,
how I pray that you will help every believer
ninaomba ukasaidia kila mwamini tukawa tayari
to remain ready for the second coming of the Son of Man.
kwa sababu ya kuja kwa mara ya pili.
To remain ready for the work of the ministry before the Son of Man comes.
Tuwe tayari kwa kazi ya huduma kabla mwana wa Adamu haja.
To remain ready to do the very things that you've called us to do.
Tuwe tayari kufanya yale mambo umetuagiza kufanya.
Great I am, as we celebrate this Passover, we remember the shed blood of the Lamb.
Mungu mkuu, tunaposherehekea Pasaka hii, tunakumbuka damu iliyomwagika ya mwana,
We invoke the shed blood of the Lamb. We speak the blood of the Lamb upon our life.
tunainkiri damu ya mwana-kondoo, tunanena damu ya mwana-kondoo maisha,
Declare that the blood of the Lamb speaketh better things.
tukitangaza damu inanena mambo mema,
We speak better things upon our life.
tunanena mambo mema juu yetu, mambo mema kwa wake wetu, mambo mema kwa watoto wetu, mambo mema kwa viongozi wetu, mambo mema kwa taifa hili.
Better things upon our spouse. Better things upon our children. Better things upon our leaders. Better things upon this nation. Great I am, the blood of the Lamb.
Mungu mkuu, damu ya mwana
I declare by the power in the blood of the Lamb.
tangaza iko nguvu katika
I cancel every ill intention.
naharibu kila
Kila kusudi iliyo mbaya ninaipinga kwa damu ya Yesu. I cancel every scheme of the enemy. I destroy every scheme of the enemy.
naharibu kila
By the shed blood, I speak the blood of the Lamb even upon the lives of God's people.
naharibu kila kwa damu ya nanena damu ya mwana katika maisha ya watu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible tells me when I see the blood,
Maandiko yananiambia nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu.
I will pass over. The angel of destruction could not touch the children of Israel.
Malaika wa kuharibu hangewaharibu wana wa Israeli,
Could not touch an household that had the mark of the blood.
angepiga nyumba iliyo na ishara ya damu.
I speak the mark of the blood of the Lamb upon our lives for our safety, for our protection, for our cleansing, to the praise and honor of your name.
Nena ishara ya katika maisha yetu, kwa sababu ya usalama wetu, kwa sababu ya ulinzi wetu, kwa sababu ya kuoshwa kwetu, kwa utukufu na jina lako.
Father, I thank you and bless
Baba, nakutukuza na libariki jina lako katika jina la Yesu.
you. In Jesus' name. The Lord bless you and do you good.
Bwana awabariki na watende mema.
Amen.
Amen.